Vita, tazama ndege ya Urusi ilivyodunguliwa angani huko Ukraine. Ni muonekano wa habari za kimataifa kuhusu mzozo wa kivita kutokea bara la Ulaya. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa gumzo ni video ambayo inasambaa ikionyesha wanajeshi wa Ukraine wakishangilia baada ya ndege ya Urusi kudunguliwa. Ndege hiyo imedunguliwa wakati ikikatisha katika mji wa Kharkiv mashariki mwa Ukraine siku ya Jumapili, kwa mujibu wa vyanzo rasmi vya ndani. Kwa mujibu wa taarifa za awali kutoka makao makuu ya ulinzi ya mkoa wa Kharkiv, mmoja wa marubani wawili wa ndege iliyodunguliwa juu ya Kharkiv alinusurika na huenda amejificha kwenye ukanda wa misitu karibu na Kurynychi.
Habari, karibu. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali bonyeza button nyekundu imeandikwa subscribe chini ya video hii.
Naam, ni mwendelezo wa matukio yanayozidi kutokea katika nchi ya Ukraine. Hii ni vita ya Ukraine pamoja na Urusi, ambapo ndege nyingi zinazidi kushambuliwa mpaka sasa, ambapo Urusi licha ya kwamba amesitisha kwamba raia wanatakiwa waondolewe ili vita iendelee baina ya serikali ya Ukraine pamoja na serikali ya Urusi, lakini bado mashambulizi ya ndege yanazidi kuripotiwa kama inavyozidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya video ambazo zinaonyesha ndege za kivita za Urusi zikishambuliwa na kuangushwa.
Naam, katika harakati za kupambana na Ukraine, Mrusi amepoteza ndege 88 tangu kuanza vita na Ukraine. Muhtasari. Wizara ya Ulinzi ya Ukraine imechapisha ripoti yake ya kila siku kuhusu mzozo huo. Haya hapa mambo muhimu. Wizara ya Ulinzi ya Ukraine imechapisha ripoti yake ya kila siku kuhusu mzozo huo. Haya hapa mambo muhimu. Vikosi vya Urusi vimepoteza ndege na helikopta 88 tangu vita kuanza. Marubani kadhaa wa Urusi wamekamatwa. Wanajeshi wa Ukraine wanaendelea kuulinda mji wa bandari wa Mariupol kusini mashariki. Kiasi kikubwa cha vita vya Urusi vilikamatwa katika mkoa wa Mykolaiv kusini